Kareke.
Hii si ya kusahau.
Lete baba.
E bwana, kuna Mkenya mmoja ambaye tunamvutia waya hii siku ya leo.
Ndiyo. Naam.
Yeye bwana ni comedian and content creator kutoka jamii ya Abagusi.
Naam. Ehe.
Ni jamaa fulani ambaye anafanya vitu amazing sana bosi wangu.
Ndiyo.
You know, talk of amazing things. You know amazing things?
Naam.
E bwana, ni jamaa ambaye ana massive followers katika mtandao wa kijamii TikTok, Facebook, pale Instagram, and anapenda kwenda live, anafanya skit zake pale Kisii na zinatembea paka Minnesota.
Ala.
Unajua Minnesota?
US kule.
US kule.
Kuwa kwaitwaje mwanangu?
Minnesota.
Ah, ukisema sasa kiukweli sasa.
Kiukweli inaitwa Minnesota.
Correct.
Lakini hakuna Mkisii anaweza sema Minnesota. Anasema Minnesota, anasema Minnesota.
Anasema nimesota.
Mimi nimekuwa hapa Minnesota kidogo. Yani as in like hawezi sema Minnesota, huwa anasema Minnesota.
Inawashinda eh?
Where you from in the US?
Maanake wakisema mtawaomba. Wanajua hizi vitu.
Bwana, tunampigia simu leo hii katika hii si ya kusahau is none other than jamaa anaitwa Papa Antivirus katika hii si ya kusahau.
Ndio. Naam.
Sijui majina wazazi walimpa aliyapeleka wapi akaamua kujiita Antivirus.
Tapata anaitwa Nyang'au.
Hello.
Oe, vipi?
Poa sana, poa sana, poa sana.
Duru za kuaminika zinasema kwamba unaitwa Nyang'au lakini ukakataa hilo jina unaitwa Antivirus.
Habari ni babu yangu alikuwa anaitwa hivyo, nikasema mimi ancestors siwataki.
O, babu yako alikuwa anaitwa Nyang'au?
Alikuwa anaitwa Kennedy Nyang'au.
Nimejua aje bili mia? Bili mia nimejua aje?
We ni jini.
Ni Nyang'au, hiyo ni jina ya mababu.
Ehe.
Wewe unaitwa nani majina kamili ambayo serikali inajua?
Oh, majina ya kipande naitwa Andrew Momanyo Mwenga.
Omwenga.
Yes,
Bwana unaupiga mwingi boss wangu.
nashukuru.
Life inakupeleka aje?
Life ni pale pale kujiandaa andaa maneno ya Christmas pale na pale. Yes.
Lakini watu wanasema saizi mwanangu, hawa watu wa investors wa invest, hakuna kazi. Sisi content creators tutakula wapi?
Sasa unajua hapo ndio tena mambo inaenda kuchange kidogo, kwa sababu sisi unajua wenye tunaegemea content creator, hapo ndio tunatoa unga.
Eh. Eh.
Wakifinya vitu sasa tena mambo itaenda kuchemuka.
Si nimeambiwa juzi ati umeacha mambo ya content creation unafanya lirongo, unapatia watu hiyo lirongo.
Manake hapo
Lirongo, unajua mimi nimesaliwa kutoka utotoni.
Eh. Eh.
Nilikuja mahali nikasema nimefuatuka hiyo Lirongo, kuna mahali ifanyi kazi hiyo ni vitu za kitambo.
Swali ni je, ulijua aje haifanyi kazi?
Hivyo kuna mahali nilipita mahali fulani
Eh. Tupe tupe baba.
nikakuja kuchungulia baadaye nione kama kuna kitu itafanyika na haikufanyika.
Ah! Nimejua aje?
Niko na siri.
Bwana, karibu sana Papa Antivirus katika Radio 47.
Nashukuru.
Upo live boss wangu.
Oh, niko live.
Uko hivi tunavyoongea uko Bosongo ama usharudi Kanairo?
Ya, niko Bosongo Chituka.
Bosongo Chibuka.
Yes.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Yes.
Tunaongea na Mkenya anatueleza issue ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau. Kaka yako ni gani?
Asante, asante sana, asante sana. Unajua mimi nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa napenda disco matanga sana.
Eh. Ehe.
Na hiyo kitambo nilikuwa naitwa motoliro. Motoliro ni ile mkepe ile ya kugorera, ile ya kupimia mahindi.
Ehe.
Ya kuwolera.
Yes, sasa hiyo time nilikuwa na dance vibaya sana hizi ngoma za hizi za Ntombi, hizi za kitambo tambo hizi Lingala.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunaenda mazishi, tunaangalia penye mzee ako na mama ako na mrembo nyumbani na amemwacha mrembo nyumbani.
Eh. Ehe.
Sasa hiyo siku kuna siku mambo ilinifanyikia siwezi sahau.
Ehe.
Mazee tulikuwa vijana karibu watatu, tukaenda place fulani ilikuwa ng'ambo.
Yes.
Naam.
Tukaenda huko kupisha. Sasa hiyo mchi kulikuwa na warembo hivyo akina babo Tivina, Divina, Nyanchama na Mokeira.
Ehe.
Ehe, unawajua mpaka majina.
Yes, siwezi sahau hiyo time.
Ehe.
Aha.
Baba yake ako matanga na mama yake ako matanga. Sasa wao ndio wako kwa nyumba peke yao.
Ukasema wacha niende.
Wacha niende nikachumbie nione kama saa hii atanipenda kwa sababu mchana hataki kusikia mambo yangu.
Ehe.
Enda usiku.
Nilipoenda usiku karibu saa 4 saa 5 sikuwa najua sasa tukabisa, sikuwa najua kama ndama ilikuwa imepigwa hiyo wakati vijana wanatafuta ndama.
Eh. Yeah.
Andama ni nini?
Ndama ni mtoto wa ng'ombe, ndama.
Oh, ndama.
Ilikuwa imepotea.
Eh, ilikuwa imepotea hiyo mji.
Ehe.
Sasa vijana wamejificha, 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 wanasema ngoja sasa tutegea wezi wenye wanataka kuiba ng'ombe.
Ng'ombe wawili wakatokea.
Sasa
Eh.
tulipofika hiyo mji tukaenda kupisha.
Eh.
Ehe.
Ehe.
Vile tulipisha tukaona vijana wanatoka na marungu kwa vichaka.
Akia nani?
Ehe.
Na mimi nikasema juu mimi ilikuwa imenidunga kwa mguu, nikasema siwezi kimbia na mimi wacha nipige vichakani.
Ehe.
Si wale vijana wakaenda.
Naam.
In a few minutes vijana sasa wale watu wa hiyo place hiyo wakasema wacha tukaa hapa chini
Eh.
Ehe.
tutegee umwizi. Hii umwizi ni kama anatupima pangi.
E, yuko mahali hapa.
Lakini hapo unajua mimi ndio niko hapo na mimi si mwizi.
Ehe.
Umekuja kutafuta demu.
Mimi nimekuja kuiba nyanjama wangu.
Ehe.
Sasa in a few minutes nilikuwa nimeweka jacket fulani yenye ilikuwa na madoadoa black na white.
Eh.
Ehe.
Ehe.
Ilikuwa mwezi wa sita, unajua mwezi huu inafikanga time inamulika usiku njia fulani.
Eh.
Yes.
Sasa ndio masaa ikafika hivi mwezi ikanimulika. Mzee fulani akisema ile ndama kumbe ndama ilikuwa na madoadoa ya white na black. Ile ndama ile.
Ndama ndio hii.
Ndama ndio ile mnatafuta isikuwa hapa ndani, kumbe ni mimi.
Aya.
Mase nikashikwa, mase nikawekwa kwa kiwanja.
Ehe.
Nikaambiwa wewe ndio tupatie ndama, sisi hatutaki mambo ya mengi.
Tupe ndama tu.
Na mimi najua sijakuja kuiba ndama, mimi nimekuja kuiba nyanjama.
Bro, kajitetea aje?
Ehe.
Nikapigwa masirabu karibu milioni. Unajua unapigwa na mtu ambao huoni.
Ah.
Nikaenda kulia, nikaenda kusema kaki si mimi nimekuja kuiba nyanjama.
We.
Hapana, sisi hatutaki nyanjama, tupatie ng'ombe.
Ehe.
Hebu tuambie kwa Kisii venye ulikuwa unasema.
Gaki njitingi kuiba nyanjama, jitiri mali.
Bro, ulichezea kichapo kwa muda gani?
Masomo nilipigwa 10 minutes, lakini mbaya sana.
Akia nani? Akia nani bro? Sasa nani alikuokoa?
Sasa nilipokuwa hapo mzee fulani akasema no. Sasa unajua kuna mahali nilifika nikasema ni mimi ndio nimeiba hiyo ndama.
Ehe.
Ilibidi ukubali.
Ukubali kwa sababu yani nimeelemewa vibaya sana na viboko. Nikawaambia kuja kidogo niwaonyeshe mahali ndama iko. Lakini hapo mimi sijui mahali ndama iko, mimi sijaiba ndama.
Ehe.
Ulikuwa unataka tu kichapo iishe.
Lakini nilipokuwa naweka magoti chini nikaambia Mungu Baba, hii kikombe ni ngumu, nionyeshe mahali ndama iko.
Ehe.
Ehe.
Kumbe ndama iliingia kwa egeticha ni pali mboga inawekwanga hivi. Ikalienda ikafyeka mboga, sasa imekaa huko, sasa imechoka.
Haiwezi kutembea.
Lakini ile kuongea na Mungu, Mungu akaniambia we pita pita ndama hapo. Sasa ndio makosa ilifanyika sasa.
Ukaonyesha ndama.
Sasa wakasema bas, kumbe ni ukweli ndama.
Ulikuwa unajua mahali ndama iko.
We bro.
Mazee ndio nilipigwa, lakini mzee fulani akasema wacha kidogo, sema ukweli.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia ukweli wa mambo, mimi sikuiba ndama, ni vile niliona mnataka kuninyonga
Ndo kabidi nikubali.
nikubali. Hiyo ndio kisa siwezi sahau, nikiwa utotoni,
Una miaka mingapi sasa hiyo bro?
nilikuwa na miaka 12.
Bro, 12 years hey!
Umeanza tayari hizi vitu 12 years.
Adolescence ilikuwa imenikamata vibaya sana ndugu yangu.
Ah, bro, adolescence at 12, hujafika hata 13. Hey!
Ah, mazee, unajua nasikia nafanana babu yangu.
Na huyu dema ako wapi?
Sasa hiyo ndio, yani siwezi sahau ndugu yangu, kitu ambacho kilinifanyikia.
Eh. Huyu dema ambaye alikufanya kidogo uuliwe ako wapi?
Atajua hata mahali yuko.
Saa hii nilimpata na saa hii kuna mahali nilimpata nikaingia chini ya miti kwa sababu si yule jamaa mwenye alikuwa smart ile time.
Unasema haangaliliki.
Mazee, mambo mabaya sana.
Mambo hubadilika.
Mambo hubadilika ndugu yangu. Hiyo ndio kitu siwezi sahau ndugu yangu.
Wah, bro, pole sana ndugu yangu, lakini unajua pia tusemeni na genye zetu, yaani genye zimekupeleka kwa kila msichana, unapata masaibu, alafu unajiuliza at 12 years what will you do?
Bwana.
Miaka 12 utadu? Hai.
Mambo mbaya ndugu yangu, lakini
Ama ni matoke ya Kisii inafanywa kuwe hivi.
Hapana, na unajua ile time nilikuwa unajua ukidansi disco matanga tulikuwa unataka ukikuwa na kademu kako at least unakuwa na vibe. Sasa ukidansi peke yako tulikuwa tunataka kuipa watoto wakuje watupatie max.
Oh.
Yes.
Nikuulize kabla tukuachilie uende.
Yes.
Chagua mwanasiasa unayempenda
Mwanasiasa kwa huko juu ama hapa katikati?
kila mahali.
Juu mimi napenda Fred Okengo Matiang'i.
O, unapenda Fred Okengo Matiang'i.
Yes.
O, huyo ndio the sixth.
Ndio the sixth tunaenda kumchagua tuingie State House direct.
Ah.
Yes.
Umemnunulia wapiga kura?
Sisi already tumejipanga, ni hiyo siku tunategea saa 12 tuingie State House.
Wasema they will not believe.
Unajua ni vile naheshimu ndugu yangu rais mtarajiwa anamtakiwa Fred Matiang'i, lakini ningekuuliza kati ya yeye na Andazi unachagua gani?
Papa Antivirus.
Birimia mkubwa.
Ningeomba usalimie wanabosongo wote kwa kilugha yenu, waambie wategee Radio 47, hapa ndio kila kitu. Ah.
Thank you so much. Mbuya mono sana abantu baminto bare Bosongo chituka nkobatebie radio namba eyemo ekorokwa 47 genda gari nyagwochi kera rituko ria Monday mpaka Friday gochakera marogoba mpaka saa 1 abagokora egasi engiya. Mbuya mono sana abagusii baminto ba Bosongo chituka.
Wow, wow.
Bwarire.
Bwairire ni asubuhi sasa ni bwairire buya.
Bwarire buya.
Yes.
Bwana, shukrani sana Antivirus kuongea nasi hapa Radio 47.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Pigo tena zaidi. Jamaa anaongea 1000 words per second.
Haki, alafu huwa mnalaumugi wa kamba. Sasa hapa naye unasema nini?
Bro.
Sasa imagine kwa nyumba yake ako yeye Antivirus, awe ameoa ako na mke, alafu ako na watoto wawili.
Alafu ameconfirm.
Yaani hapo ndugu yangu bado tutegeze biti utoe ngoma. Maana yake kila mmoja na mistari yake. Sasa mmeelewa kwa nini mbarambamba kila kitu inakuwa.
Mwanangu. Angalia. Mwanangu. Matiang'i ndo ana base tu.
Ah.